Anaweza kuiba sasa ama baadaye, ni vile utajua. Unajua kuna siku yeye atakuwa akicontrol, so ni mzuri tu kufunzana pole pole. Naona tunaenda vizuri, tunakubaliana. Simu ni public upande ingine, lakini upande ingine ni private. Kitu kingine ni ya kwamba kwa hii maneno tuongoze, uaminifu na msamaha ituongoze. Na wakati mwingine wachia mtu kuwa huru, lakini awajibike. Inatakana kuwa balance. Na kitu cha mwisho na cha muhimu ni ya kwamba usiende uvae mavazi ya Sauli. Daudi alikuwa anajua kutumia kombeo, ndio alitumia. Usivae, usifanye maneno ya watu wengine. Na kutokea hii kama symposium, usiende ukaanza mambo mengine tofauti. Hata kama unataka kuanza, anzisha polepole. Hapana, anzisha tu haraka. Iko mama alienda kwa conference ya mama na wisha mzee mkuu umpatie yeye. Na unajua mtu alikuwa anatoka kwenu Chetu. Sasa wakati mama akelete nao anasema kwani kamenye kwa upana sasa. Piga mama, vunja kichwa. Lakini ni maneno hapo angeenda taratibu. Ndio mimi nataka kusema usiimplement. Hata saa zingine mnafunzwa kama vile Jackson ameonyesha kwa simu, usiende utoe picha ya wengine ulete nyumbani. Sema huyu mzee kilele ng'onga etu. Nani alikufunza maneno haya? Ni vizuri to balance. Na tumeangalia maneno ya council. Na ndugu, nikimalizia, wewe ni wa mwisho, alafu naona chapter inaniangalia na mauti. Haya.
Bwana asifiwe. Amen. Ni Manyonge Silas kutoka parish ya Kapretwa. Tumeongea upande ya simu, imetueleza vizuri, inaenda 6 tumepata, lakini niko na upande ya TV pale, naona amejaongelea sana. Ndugu Martin aliuliza vizuri, akasema unaona hawa watoto labda mama na wengine hawaangalii sana taarifa, wanaangalia sana vipindi. Sasa mahali pale ndio tulikuwa tunataka, alikuwa anasema kwa nini hamjajadili sana pale, tunapata mwelekeo vizuri namna gani kwa TV.
Okay, kwa TV. Wacha niulize swali alafu unaweza mmoja ama wawili waseme. TV ukienda kununua unajinunulia wewe mwenyewe ama mama ama watoto? Mimi nauliza wewe mzee. Na mimi nakuuliza tu wewe kibinafsi. Ukitoka hapa uende ununue TV Kitale. Wewe unajua nani ndio ataona hii kitu zaidi?
Watoto ndio wasiende kwa jirani,
Kulingana na ile mayenge. Ni mzuri kila mtu ajibu. Haya, wewe chairman, hebu sema.
usiponunua utaenda jirani.
Wewe sema maoni yako. Hapa ni soko huru. Hapa ni mnada, kila mtu anachukua ng'ombe yake.
Bwana Yesu asifiwe.